Maliza elimu yangu ya sekondari, nilipata mvulana na alivyopata mvulana alinipa ujauzito na kunikimbia. Mamangu alivyonijua kuwa na ujauzito naye alinifukuza, akaniambia niende huko huko nilipopata ile mimba. Kwa basi nikawa tu nipo mitaani na zagaa zagaa, sina sehemu pa kulala, nalala tu kwa marafiki zangu kuna huku. Niliposikia kwa kuna klabu nikaja nikajiunga na klabu ili nipate kujifunza. Nilivyojifunza mambo mengi nikarudi zangu nyumbani nikamhadisia mama kwa mimi nimejifunza, naomba radhi hivi na hivi. Mamangu akanikubalia, basi mama akanisamea, nikarudi zangu nyumbani.
BRAC provide a safe space for girls, especially teenager girls, to come after school every day and spend their time together. Through mentors, they learn life skill issues like family planning, HIV AIDS, gender discrimination, and other issues. Also, they have an access of playing games, dancing, and singing different songs. When they are old enough, they can receive vocational training which will help them to start their business activities. This vocational training includes beauty salon, food processing, and issues like tailoring, decorations, etc. Also, they have an access of receiving microloan, which will help them to run their business. And this loan will expand or will increase year after year.
Biashara hii ya maandazi inanipatia faida kubwa sana kutokana na familia yangu. Kwanza tunakula kutokana na familia hii, mwanangu kumsomeshea, kumnunulia nguo mwanangu, mimi mwenyewe, na hela inayobaki na kuweka Tigo Pesa ili mradi baadaye tutunzie. Mkopo niliochukua BRAC ulinitosha katika biashara yangu. Mkopo nilichukua mara mbili. Mara ya kwanza nilichukua 150,000, mara ya pili sasa hivi nimechukua 250,000. Ile klabu niliyoenda naipenda sana kwa sababu iliniongoza katika maisha yangu pale ndipo maisha yangu yalivurugika kidogo. Baadaye nilivyojiunga pale nikajua jinsi ya kujizuia na wanaume ambao yani hawaeleweki kuhusu HIV, kujikinga na virusi vya ukimwi, kuhusu mapishi ili kujua upishi ili mradi na wewe utakapopata hela ufanye biashara ikuendeleze na maisha yako. Ndicho kilichonivutia katika ile klabu. Afu wako vizuri sana.